Mia kwa sababu ya utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo inatakiwa Waislamu tusifanye dharau. Watlu lqurana, na isomeni sana Qurani. Wasabbih fihi mujtahidan, na mjitahidi kuleta tasbihi. Fa innahu shahru tasbihin wa quranin, Ramadhani ni mwezi wa tasbihi na Qurani. Ramadhanu halla hilaluhu, Ramadhani tayari ushaandama mfungo wake. Fastabshiru bituluihi, furahini kwa kuchomoza kwake Ramadhani, kwa kuja kwake. Wa bisaumihi wa salatihi, na funga yake na sala yake. Funga ya Ramadhani Waislamu tunajua sote, Mwenyezi Mungu amethibitisha katika Qur'ani Suratul Baqara aya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu ay furidha alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa nani? Wacha Mungu. Wanazuoni wanasema inna likulli shay'in baban wa babu libadati siyam, kila kitu kina mlango wake na mlango wa ibada zote ni funga. Kwa hivyo ukitaka kujua mama wa ibada, mlango mkuu wa kufanya ibada ni funga. Kwa hivyo inatakiwa hii funga sisi itupelekee kuraghibika, kushajihika kufanya ibada nyingine. Tunafunga tuswali tarawehe, tunafunga tutoe sadaka, tunafunga tuwafanyie wema wazee wawili, tunafunga tuwafanyie huruma maskini na mayatima, tunafunga tuisome Qur'ani sana, tunafunga kila jambo la kheri tulikurubie. Kwa hivyo watlu lqur'ana, isomeni Qur'ani sana katika Ramadhani. Wasabbih fihi mujtahidan, mlete tasbihi kwa wingi. Fa innahu shahru tasbihin wa qur'ani, huu ni mwezi wa tasbihi na Qur'ani. Kuna hadithi ndefu ya sahaba Salman al-Farisi radhiallahu anhu, Mtume swalla sallam asema wastakthiru fihi min arba'i khisalin, fanyeni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wingi wa maneno manne au mambo manne. Khaslataini, mambo mawili, turduna bihima rabbakum, yanamridhisha mola wenu. Tukisema mambo yanamridhisha mola wetu, maana yake yanamfurahisha. Kule katika mambo ya ndoa na talaka, Mtume swalla sallam anasema abghadhu lhalali ila Allahi talaq, halali inayochukiza mno kwa Mwenyezi Mungu ni talaka. Kwa hivyo ikiwa Mungu anasema jambo analichukia, manake halipendi tulifanye. Sasa anasema Mtume swalla sallam, wastakthiru, fanyeni wingi, kithirisheni, zidisheni, min arba'i khisalin, katika mambo manne. Khaslataini, mambo mawili, turduna bihima rabbakum, yanamridhisha mola wenu. Wa khaslataini, na mambo mawili, la ghina bikum anhuma, hamna uwezo nayo, mnahitajia kwa Mwenyezi Mungu. Fa amma alkhaslatani, ama mambo mawili, allatani, ambayo turduna bihima rabbakum, yanamridhisha mola wenu na kumfurahisha. Fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, mnashuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu na mnamtaka msamaha. Imam Shafi anasema shahidtu bi anna Allaha la rabba ghayrahu wa anna alba'tha haqqun wa akhlasu wa anna ura al-imani shay'un mubayyinun wa fi'lun zaqiyun qad yazidu wa yanqusu wa anna Aba Bakrin khalifatu rabbih wa kana Abu Hafsin ala alkhairi yahrisu a'immatu qaumin yahtaduna bihadiyihim laha Allahu man iyyahum yatanaqasu fama li'utatin la yashhaduna safahatan wama lisafihi la yahisu wa yahrisu. Imam Shafi anasema shahidtu, nimeshuhudia, bi anna Allaha la rabba ghairahu, kwamba Mwenyezi Mungu hapana mola isipokuwa ni yeye. Na kwa sababu Imam Shafi kachukua katika Qur'ani, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Shahida Allahu, ameshuhudia Mwenyezi Mungu, annahu, kwamba hakika yake, la ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa yeye, wal malaikatu, na malaika, wa ulul ilmi, na wanazuoni, qaiman bilqisti, wamesimamia kwa uadilifu. Kwa hivyo mambo mawili yanomridhia Mwenyezi Mungu ni kusema nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah. Na mawili, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim alafu.
Wazee wangu, vijana wenzangu na watoto, haya maneno sisi tumeshazoea, tunasema ni maneno ya mashehe, maneno ya mawalii, maneno ya wanazuoni, lakini haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kayasema Mtume, isipokuwa wanachuoni wameyaweka katika sigha, wameyaweka katika utaratibu. Utaratibu gani tulete? Kwa hivyo kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, mawili haya Mungu anayapenda sana. Nasaluka aljannata, tunakuomba pepo ilahi. Hii pia umeitia wanazuoni, hapana tatizo. Ukisema nasaluka aljannata wa naudhu bika minan nar, nasaluka aljannata ilahi, tunakuomba pepo ewe Mola wetu, wa naudhu bika minan nar, tunajikinga kwako na moto. Sasa haya mwisho imetoka wapi? Mama Aisha radhiallahu anha siku moja alimuuliza Mtume swalla sallam, ya zauji, ya habibi, ya Rasulullah, mume wangu, kipenzi changu, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, madha aqulu fi lailatil qadri, niseme nini katika usiku wa Lailatul Qadri? Akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, quli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, fa'fu anni. Allahumma, ewe Mola, innaka afuwun, hakika yako wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda msamaha, fa'fu anni, basi nisamehe mimi, ya afu, ewe msamehevu, ya afu, ewe msamehevu. Waislamu, wallahi Mwenyezi Mungu katuletea mwezi wa Ramadhani atusamehe. Sie wengine Rajabu, Shaabani tumeasi, lakini hapa tunajitahidi tena tujikaze, angalau tujiosheoshe. Na moja katika jambo la kutusogeza kwa Mwenyezi Mungu, tuache manhiyat, tuache yaliyokatazwa, lakini tujitahidi zaidi kwa maamurat, kufanya yaliyoamrishwa. Swala tano ikiwezekana tuswali kwa jamaa, darsa tushiriki, tuisome Qur'ani sana, na kila jambo la kheri tulifanye. Idha kunta taghdu fi dhunubi jalida wa takhafu fi yaumi almaadi waida falaqad ataka min almuhaymin afuhu wa afadha min ni'amin alayka mazida la tayasan min lutfi rabbika fil hasha fi batni ummika mudghatan wa walida law shaa an tasla jahannama khalidan lama alhama qalbaka at-tauhida. Imam Shafi wa Islam kajitahidi sana katika dini hii. Usimsikie mtu anasema leo Imam Shafi ni nani? Imam Shafi miaka 7 kisha hifadhi Qur'ani yote nzima, miaka 11 12 ana daraja ya umufti. Leo utasikia mtu wewe chukua kwa mtume usichukue kwa Imam Shafi. Baina yako wewe na mtume nani kamfahamu Imam Shafi? Au baina yako wewe na Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliyeleta tarawehi msikitini kwa rakaa 20 akamweka Imamu Ubay bin Ka'b awasalishe wanaume, na akampeleka Saidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha awasalishe wanawake. Baina Saidina Umar, Imam Shafi na mimi au na wewe, bora nani? Kwa hivyo wao ni bora bikathir. Mtume swalla sallam alikuwa anasema khairul quruni qarni, bora ya karne ni yangu mimi, thumma alladhi yalunahu thumma alladhi yalunahu, kisha itakayokuja, kisha itakayokuja. Kwa hivyo wanachuoni wamemsifu Imam Shafi wakasema ash-Shafi'i alimun min Quraishin malaa tibaqa al-ardi ilman. Imam Shafi Muhammad bin Dirisa ni alimun min Quraishin, ni mwanazuoni wa Kikuraishi. Malaa tibaqa al-ilm, malaa tibaqa al-ardi ilman, amejaza tabaka zote za ardhi elimu. Elimu tu ndio jambo ambalo kashughulika yeye mpaka kufa kwake. Miaka yake ni 53 tu, lakini miaka yake ni elimu tupu. Nasema kwamba aljahlu narun lidini almar'i yahriquhu walmau lidhalika an-naru, au anasema walilmu maun lidhalika an-naru yatfi'uhu. Aljahlu, ujinga. Sasa hivi wanazuoni, sasa hivi Waislamu, huu wakati tuliokuwa nao lazima tukubali, huu ndio wakati waliosema wanachuoni kwamba yati ala zamanin, utakuja wakati yakthuru alkhutaba, sisi wazungumzaji tutakuwa wengi, lakini wayaqilu lulama, wanachuoni watakuwa kidogo. Huu ndio wakati tuliokuwa nao, lakini huu wakati twende nao kama hivi tulivyokuwa nao, hatuna la kufanya. Kwa hivyo ndio tunasema kwamba aljahlu, ujinga, lidini lmar'i, Kwa dini ya mtu, dini ya mja, narun yahriquhu, ni moto unaounguza dini yake. Ikiwa hatutaki kusoma, basi dini yetu tunaiunguza. Wal ilmu, na elimu, maun, ni sawa sawa na maji, lidhalika naru, kwa huo moto, yatfiuhu, maji yanayozima huo moto. Kwa hivyo tushikamane na elimu, faqum biilmin, tushikamane na elimu, wala tatlub bihi badala, tusitafute jenginelo. Fannasu mauta, watu ni wafu, wa ahlul ilmi ahyau, na wanazuoni wako hai. Kwa hivyo tumesema yale maneno manne na la tano kaliongezea tena Mtume kumpa Mama Aisha kusema ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karima alafwi. Maneno haya tuyakithirishe sana. Ramadhanu halla hilaluhu, Ramadhani umeshaandama mwandamo wake. Fastabshiru bituluihi, furahini kwa kuja kwake Ramadhani. Wa bisaumihi, na funga yake ya faradhi, wa salatihi, na sala yake. Tunaposikia sala ya Ramadhani ni atarawihu, ni swala ya tarawihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha faradha alaykum siyama, Mungu amekufaradhishieni kufunga. Wasanantuhu lakumul qiyama, na yeye mtume wetu ametusunia kuswali tarawehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali siku ya kwanza, alitoka nyumbani kwake akaswali siku ya kwanza msikitini, wakaja kundi la Waislamu, akaswali siku ya pili, likazidi lile kundi, siku ya tatu likaja kundi kubwa zaidi. Mtume akawa yuko ndani, zile habari kishazipata kwamba wamekusanyika Waislamu kundi kubwa, wameipenda ile sala ya tarawehe. Kwa hivyo, kwa sababu Mtume swalla sallam alikuwa na huruma na sisi, akaogopa kutoka. Siku ya pili akatoka akawaomba radhi masahaba, akawaambia khashitu an ufridha alaikum, nimehofia isije ikafaradhishwa kwenu nyinyi. Sisi katika swala tano tu hatupigi mswaki. Maana yake Ramadhani tusipige mswaki, kwa sababu Nabii Musa alayhi salam alipiga mswaki mchana wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu alimpa siku mwezi wa kufunga siku 30, akamuongezea siku 10, akamwambia ya Musa, limadha rafa'ta arriha au alkhalufa alladhi fi jawfika, kwani ni umeondosha vukuto au harufu ambayo ipo katika kinywa chako? Nabii Musa akamjibu Mwenyezi Mungu, dhaka rihu akbah, harufu hiyo ni mbaya kabisa, mimi naichukia. Mwenyezi Mungu akamwambia li atyabu inda Allah, atyabu indi, harufu hiyo ni nzuri zaidi kwangu mimi, min rihi lmisk, kuliko harufu ya misk. Ndio maana Mtume swalla sallam akasema utiyat ummati fi ramadhana khamsun lam yu'tahunna nabiyyun qabli, umati wangu umepewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo matano, hakupewa mtume yoyote kabla yangu mimi. Amma alula, ama jambo la kwanza, fa idha kana awwalu lailatin min ramadhana, ule usiku wa mwanzo ule ambapo mwezi umeandama 29 tukaingia katika Ramadhani mwezi mosi, ule usiku wa mwanzo kabisa, fa inna Allaha yandhuru ila ibadihi au yattali'u ila ibadihi, Mwenyezi Mungu huwa anawachomozea waja wake kuangalia. Waman nadharahu Allahu birrahma, na aliyeangaliwa na Mwenyezi Mungu katika ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani kwa rehma, lam yu'adhab abada, huyo hatoadhibiwa milele, kwa maana atakuwa mtu wa peponi. Alioangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa rehma usiku wa mwanzo kabisa wa Ramadhani, basi huyo ni mtu wa saada, mtu wa peponi. Wa amma thaniyatu, ama jambo la pili, fa inna khalufa afwahihim hina yamsuna atyabu inda Allahi min rihi lmisk, harufu ya wafungaji wakati wa mchana, wakati kama huo, atyabu inda Allah, ismu tafdhil. Ukisema tayyibun ni nzuri, lakini ukisema atyab, ismu tafdhil maana ni nzuri zaidi. Kama ukisema fulanun kabirun, mtu fulani ni mkubwa, lakini kwenye swala tunasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko wote. Kwa hivyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna khalufa afwahim, hakika ya vukuto, kupuo, harufu inayotoka katika kinywa cha aliyefunga ambayo haitoki mdomoni, inatoka tumboni. Atyabu, ni nzuri zaidi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, min rihil misk, kuliko harufu ya mafuta ya miski.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaipenda hii, ndio maana Nabii Musa akaongezewa siku 10 za kufunga baada ya mwezi mzima. Wa amma thalitha, na ama la tatu, fa innal malaikata, malaika wa Mwenyezi Mungu, yastaghfiruna lisaimina lailan wa nahara, wanawatakia msamaha wafungaji usiku na mchana. Usiku na mchana malaika wanatutakia msamaha, kwa sababu tuna madhambi mengi ya siri na ya dhahir. Na istighfaru lmalaika duaun lana, istighfar za malaika ni dua kwetu sisi. La yasuna Allaha ma amarahum, malaika wamuasi Mwenyezi Mungu, wayafaluna ma yumarun, wanafanya walioamrishwa. Kwa hivyo malaika wakitutakia msamaha moja kwa moja tunasamehewa. Idha kunta taghdu fi dhunubi jalida, ewe mwanadamu, ikiwa umetopea katika madhambi, watakhafu fi yaumi lmaadi waida, unaogopa siku ya Kiyama adhabu zake Mwenyezi Mungu. Falakad ataka min almuhaimin afuhu, umekujia huu msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume saa sallam alipanda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mimbar akihutubu, basi alikuja Saidina Jibril alayhi salam, lakini haonekani na bila shaka na masahaba. Mtume akasikika amesema amin, amin, amin thalatha marat. Mtume alitamka amin mara tatu. Sasa alipoulizwa na masahaba, madha qasadta ya Rasulullah, umekusudia nini? Akamwambia jaani khalili wa muallimi Jibril, amenijia kipenzi changu na mwalimu wangu Jibril. Faqala li thalatha, akanambia mambo matatu. La kwanza, raghima anfi abdin, imeramba mchanga pua ya mja, ni kinaya hiyo. Khaba wa halaka wa khasira, khaba ametoka patupu, wa halaka na ameangamia, wa khasira na amekula khasara. Raghima anfi abdin man adraka abawaihi wa lam yudkhilahu aljanna, ameangamia mja ambaye kawawahi wazee wake wawili, baba na mama, ikawa sio sababu ya kuingia peponi. Aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo iko chini ya nyayo za wazee wawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama ataombea, ataombea mpaka waliostahiki kuingia motoni, Mwenyezi Mungu kwa rehema zake awatoe awaingize peponi, lakini atashindwa kuwaombea wale waasi wazee wawili mpaka warejee kwa wazee wao. Kullu dhunubi yuajjilu Allahu ta'ala ila ma shaa ila yaumi alqiyamati illa uquqa alwalidain fa inna Allaha ta'ala yuajjilu lisahibihi fil hayati qabla almamati, mwenye kuwaasi wazee wawili Mungu anamharakisha katika uhai wa dunia kabla hajafa, yani anampa adhabu hapa duniani kabla hajaenda kaburini na kabla ya akhira. Kwa hivyo ndio maana Mtume swalla sallam akasema amin, naam ya Jibril. Amin maanake Allahumma stajib, au Mwenyezi Mungu kubali kwamba ameangamia ambaye kawawahi wazee wake wawili kisha asende peponi. Wa amma thania, na ama jambo la pili, raghima anfi abdin, imegusa mchanga pua ya mja, khaba wa halaka wa khasira, amekula khasara na kuangamia. Man yasma, atakaye kusikia, tudhkar indahu, wewe Mtume swalla sallam unatajwa mbele yake, walam yusalli alaika, kisha asikuswalie. Albakhilu, mtu bakhili, man dhukirtu indahu walam yusalli alayya, yule ambaye natajwa mbele yake asimswalie. Mtume swalla sallam anasema hivyo kwa sababu Allahu adhama qadra jahi Muhammadin faanalahu fadlan ladayhi adhima fi muhkami tanzili qala likhalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima ya man hufidhat ladayhi wadai'u wa bu'ithta an dini lilahi tudafi'u minka ash-shafa'atu turtaja ya sayyidi wan-nuru faydhu an-nuri minka tala'i'u salla alayka Allahu ya alama al-huda ma laha fajrun au ta'abbada ta'i'u. Kwa hivyo sio mabakhili, sio tunabania pesa zetu tu, hatutaki kutoa sadaka, hatuna uwezo wa zaka, lakini sadaka hatutoi mpaka tukimsikia Mtume swalla sallam anatajwa tusimswalie, basi inakuwa ni kuangamia na ubakhili. Kwa hivyo ndio maana Mtume akasema amin, kwamba yule ambaye ninatajwa mimi asimswalie huyo kaangamia. Wa amma thalitha, amini ya tatu, Mtume swalla sallam akasema, Jibril akamwambia Mtume swalla sallam, raghima anfi abdin, amekula hasara mja, man adraka Ramadhana, aliyewahi mwezi mtukufu wa Ramadhani, walam yughfar dhanbuhu, kisha asisamehewe madhambi yake. Zimekuja takriban hadithi 4 ambazo zinasisitiza msamaha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi moja maarufu, Mtume swalla sallam anasema As-salawatu lkhamsi, swala tano, waljumuatu ila aljumua, Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa ramadhanu ila ramadhana, Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun ma bainahunna, Mungu anafuta madhambi yaliokuwa baina yake, idha jtunibatil kabairu, kwa sharti yakiepukwa madhambi yaliokuwa makubwa. Leo Waislamu hali inasikitisha mno, maana zama hizi tuliokuwa nazo, wakati tuliokuwa nao sasa hivi, yuntahakul hurma, inavunjwa heshima ya mwezi wa Ramadhani. Imekuwa kama Ramadhani mchana tu, kama utapita usiku hapo Madema au sehemu nyingine, japo kwamba wamepungua, lakini wale watu wapo, machangudoa wapo, watu wanafanya zinaa usiku, wengine wanalewa, wengine wanavuta bangi, wanafanya liwati, ili mradi maasi mingi yamekuwa. Hata sasa hivi tunaona kuja mvua imekuwa kama bahati nasibu kwa sababu ya maasi yetu. Maasi yetu yamekuwa mengi. Kwa hivyo tuone haya katika mwezi wa Ramadhani, tutubie. Mtume swalla salam anasema man sama Ramadhana, atakayefunga Ramadhani imanan wahtisaban, hali ya kuwa ni mwenye kuamini akataraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Hadithi ya pili hiyo. Ya tatu, man qama Ramadhana, atakayesali tarawehe na sala nyingine, man qama Ramadhana imanan wahtisaban, ameamini na ataraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na hadithi nyingine, man sama Ramadhana, atakayefunga Ramadhani wa arafa hududahu, akajua mipaka yake, haya halali haya haramu, wayatahafadha, akayahifadhi mimma yanbaghi an yutahafadha, yale yanayotakikana kuyahifadhi, kufira ma qablahu, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hivyo kumi la pili Waislamu imekuwa ni hasa, lakini ammatun kwa ujumla mwezi wote wa Ramadhani ni msamaha. Lau ya'lamu ummati ma fi ramadhana min alyumni walbaraka latamannau an taqula haula, wangetamani umati wangu mwaka mzima iwe Ramadhani. Tunamaliza yale mambo matano. Tumesema la kwanza, usiku wa mwanzo aliangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa rehma, huyo ni mtu wa peponi. La pili, harufu inayotoka katika vinywa vyetu ni nzuri zaidi kuliko harufu ya miski.
Jazakallah khair.
Wa amma thalitha, ama jambo la tatu, Shekhe amenambia hii yangu mio sio msikiti, Kwa hivyo mimi nina khiari kuitia humo nkabaki nayo, sawa eh? Ndio alivyoniambia maagizo yake. Wa amma thalithatu, na ama jambo la tatu, fa innal malaikata yastaghfiruna lisaimina laylan wa nahara, wanawatakia msamaha wafungaji mchana na usiku. Wa amma rabia, ama jambo la nne, fa inna Allaha ya'muru jannatahu, Mwenyezi Mungu anaiamrisha pepo yake, anaipa amri pepo yake, anaiambia ya jannati, ewe pepo yangu, tazayini, jipambe, wastaidi, na ujiandae, liibadati, kwa ajili ya waja wangu. Au shaku, wamechoka, wanahamu, an yastarihu, wastarehe, min taabi dunia, kutokana na tabu za dunia, ila dari, kuja katika nyumba yangu, wa karamati, na matukufu yangu. Na si ajabu, ndio maana Mtume swalla sallam kutokana na hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu anasema idha jaa Ramadhanu, unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihat abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa ikawa wazi, wa ghulliqat abwabu niran, milango ya moto ikafungwa, wasufidat shayatinu, na mashetani wabaya wakatiwa katika mirimo, wakatiwa katika majela na magereza. Ukiniona naasi katika mwezi wa Ramadhani, basi mimi nitakuwa ni shaitanu minal insi, ni shaitani wa kibinadamu yoyote. Kullu man yatamarradu minal insi fahuwa shaitanu, kila mwenye kuchupa mipaka na kuasi katika mwanadamu huwa ni sheitani. Wa kullu man yatamarrada minal jinni fahuwa shaitani, na kila mwenye kuasi katika majini huwa sheitani. Ibilisi katajwa katika Qur'ani, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni. Ibilisi alikuwa katika majini waliokamilika wanaomwabudu Mwenyezi Mungu sawa sawa, lakini fafasaka an amri rabbihi, akahuni akaasi amri ya Mola wake, akatolea katika uasilia wa ujini uliokamilika, akapelekwa katika usheitani. Kwa hivyo inatakiwa tuwe Makini sana, pepo zinakuwa wazi ili tukaingie. Wa amma alkhamisa wal akhira, na ama la tano la mwisho, Mtume swalla sallam anasema idha kana akhiru lailatin, unapokuwa usiku wa mwisho kabisa min Ramadhana wa Ramadhani, fa inna Allaha yujzi ibadahu, Mwenyezi Mungu huwalipa waja wake wote. Qala rajulun min alqaumi, akauliza mtu mmoja katika watu waliohudhuria katika hadhara ile ya Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ahiya lailatul qadri, je, huo ni usiku wa Lailatul Qadri? Mtume akamwambia la, sio usiku wa Lailatul Qadri. Alam tara ila al-ummali ya'maluna, umepata kuona wafanyakazi wakifanya kazi. Madha yu'tauna, nini wanapewa? Aqiba amalihim, mwisho wa kazi yao. Yuwaffauna ujurahum, Mungu huwalipa malipo yake. Kadhalika wufu ujurahum, kwa hivyo vile vile na hawa waja wote hulipwa malipo yao usiku wa mwisho wa Ramadhani, ambapo malipo ya Lailatul Qadri ni mengine kabisa, makubwa zaidi. Kwa hivyo inatakiwa watu falyatanafasi almutanafisun, washindane wenye kushindana. Namalizia mwisho kabisa hadithi ya Salman al-Farisi radhiallahu anhu iliyokuja katika kutaja faida na mambo ambayo inatakiwa tushindane katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema an Salman al-Farisi radhiallahu anhu qala, kutokana na sahaba mtukufu Salman al-Farisi, huyu ni hafidhu sirri rasul, alikuwa anahifadhi siri za Mtume, amehifadhi majina ya wanafiki wote. Anasema qala, amesema khatabana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama fi akhir yawmin min Sha'bana qala, Mtume swalla sallam alituhutubia katika siku ya mwisho kabisa ya Shaabani akasema, ya ayuhannasu, enyi watu, qad adhallakum shahrun adhimun, umekufikieni mwezi mtukufu sana, mubarakun, mwezi wenye baraka nyingi, shahrun fihi lailatun, mwezi ambao una usiku mmoja, khairun min alfi shahrin, ni mbora kuliko mausiku 1000, miaka 83 na miezi 4. Shahrun jaala Allahu siyamahu faridha, Mungu amefanya Ramadhani kufunga ni fardhi, ni lazima. Wa qiyama lailihi, kusimama mausiku yake, tatawuan, ni sunna kubwa mno. Faman taqarraba fihi au man taqarraba fihi, atakayejisogeza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bikhaslatin min alkhairi, kwa jambo dogo la khairi, kana kaman adda faridatan fima siwa, anahesabika kwa Mwenyezi Mungu kama akifanya fardhi. Ukifanya sunna unalipwa kwa fardhi. Waman adda faridatan fihi, atakayetekeleza fardhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana kaman adda 70 faridatan, anakuwa ni kama katekeleza fardhi 70 fima siwa, kinyume cha miezi mingine. Wa huwa shahru sabri, nao huu ni mwezi wa subira. Mtume swalla sallam anasema katika hadithi nyingine, as-sawmu nisfu sabri, subira ni nusu ya nini, funga ni nusu ya subira. Na Saidina Ali kaifananisha subira kama kichwa katika mwili. Anasema wa inna sabra min al-iman, subira ni katika Uislamu, bimanzilati rasi fil jasadi, nafasi ya kichwa katika kiwiliwili. Idha qutia rasu, kikikatwa kichwa, dhahaba aljasadu, na mwili haupo. Wakadhalika vile vile, idha dhahaba sabru, ikiondoka subira katika Uislamu, dhahaba aliman, na Uislamu wenyewe haupo. Ya ayuha alladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ayuha alladhina amanu sabiru, amrio tusubiri, wasabiru tusubirishane, tuhimizane kusubiri, warabitu tushikamane, wattaqullaha tumche Mwenyezi Mungu, la'allakum, ili mpate, tuflihun, kufanikiwa. Kwa hivyo kusubiri ni jambo la lazima. Wa huwa shahru sabri, nao ni mwezi wa subra. Wasabru thawabuhu aljanna, na subira malipo yake ni pepo moja kwa moja. Wa shahru lmuwasa, mwezi wa kuhurumiana, mwezi wa kuliwazana. Hapa hasa nasema Waislamu wa Unguja, sio kama na Wapemba au sisi Wazanzibari kwa ujumla, baada ya kuhurumiana tunakandamizana. Mimi Ramadhani ya mwanzo nimeenda soko la kwa Mchina, maana ndo karibu yangu, na kama zizini pale Ukiembe Samaki, nimeenda soko la Mchina nikawaona vingisi vidogo vidogo, nikawatamani. Yule muuzaji sijui watatu au wanne watano, ananiambia 10,000, ananiambia 10,000 kama hii iliyoletwa hapa. Nikasema vingisi hawa 10,000, hata haoni haya huyu. Naambia hutaki baraka za Ramadhani? Ananiambia vitu ghali. Nikawachukua hivyo hivyo, nimewachukua shingo upande. Menunua chana ya ndizi 7,000, Chana ya ndizi elfu ngapi? 7, wakati chana ile inauzwa 3,000 katika miezi ya kawaida. Kwa hivyo sisi baada ya kuhurumiana tunakandamizana. Huko Ulaya huko waliko makafiri, Uingereza na kwengine, wanashusha bei katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini sisi tunapandisha bei, tunasema tunataka pesa tu, hatutaki rehma za Mwenyezi Mungu na radhi zake, tunataka nini? Pesa. Pesa tutaziacha hapa hapa duniani. Wa shahrul muwasa, mwezi wa kuhurumiana. Wa shahrun yuzadu fi rizqi lmumin fi, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Ramadhani anaongeza riziki za waumini. Man fattara fihi saiman, atakayemftarisha aliyefunga, kana maghfiratan lidhunubihi, jambo la kwanza anasamehewa madhambi yake. La pili, wa itqa raqabatahu minan nar, anaachwa huru na moto. Wa kana lahu min alajri, anapata mfano wa malipo mithlihi, mfano yule aliyomftarisha, min ghairi an yankusa min ajrihi shay'un. Sheikh Muhammad hapa rafiki yangu sana, miezi ya kawaida siku nyingine ananialika tari, Ramadhani kisha nialika sana, lakini nimefanya uvivu. Kwa hivyo kama yeye kampa 95, kama labda mimi nimepata 95, Mwenyezi Mungu naye atampa 95 kama za kwangu, kisha naye ana malipo yake, min ghairi an yankusa min ajrihi shay'un. Masahaba walikuwa na pupa ya mambo ya kheri, wakasema qalu ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, laisa kulluna, sio sote, yajidu ma yufattiru saima, tunapata cha kumfutarisha aliyefunga. Walidhani masahaba kumfutarisha aliyefunga ni kumshibisha au kumjaza tumbo. Mtume akamwambia yu'ti llahu hadha thawaba, Mwenyezi Mungu anatoa malipo ya kufutarisha. Man fattara saiman au man fattara fihi saima, mwenye kumfutarisha aliyefunga, ala tamratin, kwa kokwa moja ya tende. Kwa hivyo ukialikwa kufutari usifanye uroho ukala hapa msikitini, ima ukaswali huko au uswali msikiti wa haraka utoke karibu, au ukichukua kitu cha msikitini usile, ukale kule ulikoalikwa, kwa sababu usifanye ubakhili. Usifanye ubakhili kumnyima mwenzako thawabu hali ya kuwa wewe unazo zako, sawa. Kwa hivyo au shurbati main, au kampa funda la maji, au madhqati labani, au kampa kobwe la maziwa. Wa huwa shahrun awwaluhu rahma, mwezi wa Ramadhani kumi la mwanzo ni rehma. Wa awsatuhu maghfira, katikati yake msamaha. Wa akhiruhu itqun minan nar, mwisho wake kuachwa huru na moto. Ndo wanazuoni wakasema Ramadhan khamsatu ahrufin, Ramadhan ni herufi ngapi? Tano. Arrau walmimu wadadu walalifu wannun. Arrau bimaana rahma, re ni rehma, mim maghfira, dad dhamanun biljanna, kudhaminiwa pepo, alif amanun minan nar, kuwekwa salama na moto, na ile nuni ya mwisho nur, nuru ambayo ipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamalizia hadithi wa huwa shahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Man khaffafa an mamluki, atakayempunguzia kazi mfanyakazi wa nyumbani, awe dada ukaka, ghafara Allahu lahu, Mungu atamsamehe. Wa ataqahu minan nar, atamwacha huru na moto. Wa man saqa saiman, atakayemnywesha aliyefunga, saqahu Allahu, atamnyeshwa Mwenyezi Mungu sharbatan, kinywaji, la yadhmau hatta yadkhula aljanna, hataona kiu mpaka ataingia peponi. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Baihaqi wa sahahahu Ibn Khuzaima, akaisahihisha Ibn Khuzaima, wa qala sahha al-khabaru, akasema ni hadithi iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nsirefushe sana hayo, kidogo yanatosha. Kuna kitabu kina mambo mengi hichi, Asrarul Muhibbina fi Ramadhana, siri za wenye kupendana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tukipata nafasi itakuwa tunadondoa dondoa kidogo kidogo, tunayaleta kwenu nyinyi. Kwa hivyo naktafi bihadha alqadari alyasir, tutoshekeni na kidogo hichi. Hayatul qalbi ilmun faghtanimhu wa mautul qalbi jahlun fajtanibhu wa khairu zadi taqwa fazidhu kafaka bima wa'adtuka fatta'idhhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mtu ana suala au ana mchango anataka kuchangia, ana rai, basi ruhusa tutumie japo dakika 5 tu, kwa sababu muda wetu tumeambiwa ni nusu saa dakika 45. Kwa hivyo tumepata hapa baina nusu saa au dakika 45 zinatosha. Kama mtu ana mchango anataka kusema basi ruhusa. Wayundabu taakhiru. Naam, naam Sheikh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Swala la sadaka. Naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Hii inategemea imani ya mtu, inategemea imani ya mtu. Pengine unacho wewe unakiona kidogo hakikutoshi, lakini kwa muumini hasa kile kile kidogo basi ulitakiwa na wewe umpe japo hakikutoshi, yani usimnyime kabisa, usimnyime nini kabisa. Yani tuchukue Qur'ani inavyosema, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanaumia kwa nafsi zao japo kwamba wao wahitaji, wanaathirika, yani kwa kujitolea kutoa, hali ya kuwa wao wanaathirika. Kuna sahaba mmoja wakati wa Mtume swalla sallam, aliendewa na mgeni. Aliendewa na nani? Mgeni. Hakuwa na chakula isipokuwa chakula cha nani? Cha watoto, chakula cha watoto tu. Akawa yule mgeni wake hana cha kumpa, lakini akasema nimtoe mgeni wangu patupu, haiwezekani. Kwa hivyo kile chakula cha watoto akakitoa kumpa yule mgeni wake, akamwambia mama watoto, fanya vyovyote wafanye watoto walale, lakini tumstiri mgeni wetu. Basi siku ya pili alipoenda kwa Mtume swalla sallam, akamkuta Mtume anatabasamu, akamkuta Mtume anafanya nini? Anatabasamu. Akamwambia, Mwenyezi Mungu amekupa kheri kubwa kwa ulilolifanya jana. Mwenyezi Mungu amekulipa malipo makubwa kwa ulioyafanya jana. Kwa hivyo yeye alikuwa hana kile chakula, si chake yeye tu, kilikuwa ni chakula cha nani? Cha watoto. Kwa hivyo inategemea nguvu za imani alizokuwa nazo mja. Ndio maana unamkuta Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, yeye alikuwa ni tajiri, lakini katika vita mali yake yote anaitoa, mpaka Mtume swalla sallam anamwambia umebakisha nini nyumbani? Nimembakisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Sisi hatuna imani hizo, lakini basi in lam takunu mithlahum fatashabbahu, kama hatujawa mfano wa watu wakarimu tujifananize. Inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananiza na watu wema ni nini? Mafanikio. Huna kingi japo kidogo toa, huna kingi japo kidogo toa. Kwa hivyo angalia ile hali ya mtu. Jana nilikuwa namsikia shekhe wetu Sheikh Hamidi Jongo, yupo katika busati la Mtoro kule, anasema hata mie mwenyewe pengine atanijia mtu mtabania story. Kwa hivyo anasema imani zetu tuzitengeneze, imani zetu tufanye nini? Tuzitengeneze. Wakati mwingine ukandamize nafsi ili ufikie daraja, basi lazima uumie, lazima nini? Uumie. Wenzetu wazungu wanasema no pain no gain, no pain no gain. Maana yake kama huumii huwezi ukazidisha kitu. Sema nini Imam Shafi nadhani yule anasema nini, atatlubu ribha fima fihi khusran, unataka faida lakini we hufanyi wema wowote. Anasema man talaba alula sakhira layali, mwenye kutaka matukufu hukesha usiku. Hukesha nini? Usiku. Kwa hivyo wakati mwingine tujiumize, huna lakini japo kidogo mpe, usimkoseshe moja kwa moja, kwa sababu wakati mwingine sie maskini ndio tunasaidiana. Matajiri wengine huwa mabakhili. Matajiri huwa nani? Mabakhili. Wachache tu katika matajiri huwa ndio wanatoa, lakini wengi wao huwa ni mabakhili. Naam, nafikiri umenifahamu eh? Kwa hivyo imani yako, lakini japo kidogo umpe, usimkoseshe moja kwa moja. Naam. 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 Tende na maji. Sasa ilo ulolitaja nini, ulolitaja kuvuta sigara ndo baya zaidi. Ndo vipi baya zaidi? Kwa sababu sigara wanachuoni wamekhtalifiana. Wapo waliosema karahiyatu tahrimi, ukaraha wa sigara ni haramu. Wengine wakasema karahiyatu tanzih, ni ukaraha wenye kuchukiza. Lakini kiasi cha Qur'ani inasemaje? Wayasalunaka anil khamri wal maisiri, wanakuuliza kuhusu ulevi na kamari. Qul fihima, Waambie katika ulevi na kamari, ithmun kabirun, kuna madhambi makubwa, wa manafiu linnasi, na manufaa kwa watu, wa ithmuhuma, na madhambi yake ulevi na kamari, akbaru, ile ismu tafdhil, makubwa zaidi, min naf'ihima, kuliko faida zake. Kwa hivyo kiasi cha Qur'ani kinatufahamisha kitu ambacho hasara zake nyingi, faida zake kidogo, kitu hicho hakifai. Sigara ndani yake utapata hasara, utasababisha nini ile inaitwa kensa, au sio? Na maradhi mengine nyinyi mnayajua. Kwa hivyo vile vile inapatikana israfu, na Mungu anasema wala tusrifu. Pengine mtu atawanyima watoto wake kula vizuri kwa sababu ya sigara. Inna Allaha la yuhibbu almusrifin. Sasa wewe utakapofungua kwa sigara, huenda ukawa umefanya ukaraha wa haramu, kwa sababu lau sigara ungevuta mchana wa Ramadhani, funga yako ingekuwa batil. Funga yako ingekuwa nini? Batil. Kwa sababu hapa nitakusema wayundabu taakhiru fi suhuri, sunna hiyo ni sunna kuchelewesha kula daku. Wa hakadha tajilu bilfuturi, na kama hivi kuharakisha kuftari. Wa kathratu lkhairati wal ihsan, ni sunna katika mwezi wa Ramadhani kuzidisha kheri nyingi na mema mengi. Wewe ushafunga, ndo mlango wa ibada zote, zidisha kheri nyingi na ihsani nyingi. Wa habsu abdin, ajizuilie mja hadhra lisani, na ropoko la ulimi. Usiseme maneno ya ovyo ovyo, kuwa na tasbihi yako, shika msahafu, toa mawaidha. Wa habsu abdin hadhra lisani. Wa qad yafturu linsanu, huenda akafungua mwanadamu fi idkhalihi, kwa kuingiza kullu lmaqiti ljaufi, katika sehemu za mwili zilizokuwa wazi, matundu mawili ya pua, masikio, mdomo, sehemu ya farji hii utupu. Wakad yafturu linsanu, huenda akafungua mwanadamu fi idkhalihi, kwa kuingiza kwake, fi kulli lmaqiti ljaufi, katika sehemu zilizokuwa wazi za mwili, au ikhrajihi, au kutoa kwake. Sasa ukivuta sigara unafanya nini? Moshi mwingine si unautia mdomoni, mwingine unautoa, utatoa mdomoni, utatoa puani. Hata ile dawa ya pumu nayo unaingiza nini? Unaingia kama moshi. Kwa hivyo vile vitu vinafunguza. Wakad yafturu linsanu fi idkhalihi fi kulli lmaqiti ljawfi au ikhrajihi illa maa likrahi, isipokuwa mtu atakapotezwa nguvu, kakushikia mtu bunduki, kula, usipokula na kuua, pale itakuwa tena we huna budi, sawa, au umesahau. Mtume swalla salam anasema man akala wa shariba nasiyan falyutimmu siyamahu faqad at'amahu Allahu wa saqahu, yule ambaye amekula na kunywa mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa amesahau, basi akikumbuka aikamilishe funga yake. Lakini sio unakula kinini kile kishada cha zabibu, ikabakia zabibu moja ukakumbuka mimi nimefunga, lakini na hii moja niimalize. Ile unayoimaliza ushafungua, sawa. Pale umesahau, pale umesameheka, lakini ukikumbuka usije ukaendelea kula. Kama wewe unavyokula ukasikia muadhini anaadhini, muadhini wa pili, kilichokuwa kishakwenda umesameheka, kilokuwa mdomoni kitoe pale pale, nuia kufunga, sawa. Hiyo ni katika rehma ya dini. Yaani wakati ambapo wewe ulikuwa hujui kwamba wakati wa daku ushafika, washamalizika. Maana sasa hivi tumeambiwa ni 11 dakika 1 nadhani mwisho. Kwa hivyo wewe umeamka ukahumiwa, ukaona wakati bado ukala daku, unashtukizia adhana ya pili. Kilokuwa mdomoni kiteme, kilokuwa kishakwenda umesameheka, unanuia pale pale, unaendelea na funga yako. Kwa hivyo suala uliokuwa unaniuliza kwamba sigara tumesema karahia tu tahrim, ukaraha wa haramu. Sasa kula kitu chengine, pengine umekunywa juisi ya mua, umekunywa maziwa, sijui umekula visheti, umekula halua, hujala tende wala maji, au sio? Utakuwa wewe tayari umefutari, isipokuwa kufutari kwa tende ni sunna ya kwanza na kufutari kwa maji ni sunna ya pili. Ina maana ukifutari kwa tende umefanya sunna ya kwanza, ukifutari kwa maji umefanya sunna ya pili, alafu tena unafutari kwa vyovyote vilivyokuwa vya halali. Kwa hivyo katika sunna za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuharakisha kufutari na kufutari kwa tende au maji. Hiyo ni nini? Sunna. Nafikiri umenifahamu. Naam. Naam. Wa alaikum salam. Naam. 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 Naam.
Naam. Naam. Suala lako min samimi almawdhu, lipo katika maudhui, kwa sababu tunasema wa bisaumihi wa salati, funga ya fardhi na sala ya tarawehi. Haya mambo mawili yanakwenda sambamba. Katika funga za kusuna ni kusali tarawehi, funga za sunna ni kusali nini? Tarawehi. Kwa hiyo shekhe anauliza hapa, je, wengine pengine tarawehi kasali raka 4 kawacha, mwingine kaswali 7, mwingine kaswali 8, mwingine 10, mwingine 12, ili mradi katika mfumo kama huu. Sasa inategemea mtu mwenyewe. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema waman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi, mwenye kufanya uvivu anafanya uvivu kwa nafsi yake mwenyewe. Waman awfa bima ahada alayhi Allahu fasayutihi ajran adhima, atakayetekeleza aliyoahidiwa na Mwenyezi Mungu atapewa malipo makubwa. Kwa hivyo tarawehe mtu atasali mwenyewe awezavyo, lakini tusifanye uvivu. Tusifanye nini? Uvivu. Mtume swalla salam kwa wakati wake alisali 8, baadaye akawacha isije kafaradhishwa. Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akaona masahaba wanaacha, wamefanya uvivu, akamwambia sasa tarawehe ninairejesha msikitini tena. Akasema kwa maneno yake wazi Saidna Umar bin al-Khattab akasema, ni'mal bid'atu hadhihi, kama kuna ubora wa bid'a ni hii. Na hii kwa masahaba ni sawa. Mtume alisema katika wakati wake, alaikum bisunnati, jilazimisheni sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na sunna za makhalifa wanne walioongoka. Sasa Saidna Umar bin al-Khattab yumo katika 10 waliobashiriwa pepo, yumo katika 10 waliobashiriwa pepo. Saidna Umar utajifananiza na wewe au mie? Hujifananizi na wewe. Kwa hivyo akasema kwamba nairejesha tarawehe msikitini tena kwa rakaa 20. Akamweka Ubay bin Ka'b. Ubay bin Ka'b alikuwa ni hafidhul Quran, kwanza kaihifadhi Qurani, alafu alikuwa anasema haisomi aya yoyote, najua imeteremka wapi, tafsiri yake na nini kusudio yake. Kwa hivyo huyo alikuwa ni bingwa wa Quran, Ubay bin Ka'b, kama alivyokuwa Saidina Ali bin Abi Talib ambaye aliyekuwa nini imamu kwa wanawake. Kwa hivyo hili suala la tarawih Waislamu si suala la kugombana. Anaona aswali rakaa 8 sawa, mimi ninaona nswali 20 sawa, kwa madhhabi ya Imam Malik mpaka rakaa 36. Mpaka rakaa ngapi? 36. Bali Saidina Umar bin Abdul Aziz inasemekana naye alikuwa akisali 36. Yemen ukenda kule kuna sharifu mmoja alikuwa anazunguka kila msikiti mpaka ahakikishe kasali rakaa 100, mpaka ahakikishe kasali rakaa ngapi? 100. Kwa hivyo sala za usiku watu wasigombane, maana anaweza akatokezea mtu, Mtume hajasali zaidi ya rakaa 11, nyie kwani ni mnazidisha? Sasa rakaa 11 za Mtume sio zetu sisi. Yeye rakaa zake alikuwa karibu akisali msahafu mzima, akisali msahafu mzima hata yatafattaru qadamahu, mpaka ikifura miguu yake, ikivimba miguu yake, mpaka mama Aisha radhiallahu anha anamwambia ya Rasulullah, lima dhaka taabu wal mashaka, kwani ni taabu hiyo na mashaka? Mtume akamwambia, anamwambia awalasta kad ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, sio wewe uliosamehewa madhambi yako yajayo na yaliyopita. Basi Mtume swalla sallam akamjibu mama Aisha, afala akunu abdan shakura, nisiwe mja mwenye kushukuru baada ya kupewa neema hii. Kwa hivyo Mtume swalla sallam rakaa 11 zake sio zetu sisi, yeye akisoma msahafu mzima. Mjukuu wake Mtume swalla sallam Sayyidina Zainu al-Abidina ilikuwa usiku mmoja akisali karibu rakaa 1000. Rakaa ngapi? 1000. Na hawa ndio waliomfahamu Mtume swalla sallam. Mtume swalla sallam amesema salawatu laili mathna mathna, sala za usiku ni mbili mbili, sala mbili, wewe sali mbili mbili mpaka uchoke. Mama Maryam radhiallahu anha ilikuwa usiku anasali karibu rakaa 200. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, alikuwa akajistiri hafanyi maasi ya zina. Wasaddaqat bikalimati rabbiha, akayamini maneno ya Mola wake, wa kutubihi, na vitabu vyake. Wa kanat min alqanitin. Mama Maryam kasifiwa mcha Mungu, ucha Mungu wake ni wa wanaume sio wanawake. Hajaambiwa wakanat min alqanitati, wakanat min alqanitin. Mama Maryam alikuwa wacha Mungu, tena wacha Mungu wa kiume, kwamba ibada yake ilikuwa ni kabambe, rakaa 200 na zaidi. Mama Rabiatul Adawiya na wengine katika wacha Mungu. Kwa hivyo hao ndio watu wa kuigwa. Kwa hivyo tusiwe na msimamo mkali, kwa sababu Mtume swalla salam alisema nini?
As-salawatu lkhams, alienda sahaba mmoja, nifanye nini katika Uislamu wangu? Akamwambia as-salawatu lkhams, swala tano, illa an tatawwa, isipokuwa ukitaka kufanya sunna sali utakavyo. Siyamu ramadhana illa an tatawwa, funga Ramadhani isipokuwa ukitaka kufanya sunna endeleza, na kama hivyo. Alhajj illa an tatawwa, hija isipokuwa ufanye sunna, kwa sababu kule Mtume, kuna sahaba mmoja Mtume aliposema inna Allah faradha alaikum alhajja fahujju, akaanza kuuliza afi kulli amin ya Rasulullah, afi kulli amin ya Rasulullah, afi kulli amin ya Rasulullah, karejea mara tatu. Mtume saa salam akamwambia lau qultu naam, ningesema ndiyo, la furidha alaikum au la wajaba alaikum, mngewajibishwa kuhiji kila mwaka, wala mastata'tum, na msingeweza. Alhajju marratan, hija ni mara moja fardhi, faman zada fahuwa tatawwu, atakayezidisha hiyo ni nini? Sunna. Kwa hivyo haina haja ya kugombana, mwenye kusali 7, 8, 10, 20, 36, falyatanafasi mutanafisun. Nafikiri umenifahamu eh? Hili si jambo la kugombana. Usimuone mwenzako anasali 8 ukamlaumu, wewe unasali 20 akakulaumu wewe, akisali ili mradi tusali tarawih, ili mradi tusali tarawih. Naam, nafikiri imetosha eh? Naktafi bihadha alqadari alyasir, tutoshekeni kwa kiasi kidogo hichi. Inshallah Mwenyezi Mungu.